Engineer, una ABC ya madaraja?
Nilikuja pindi nakagua madarasa kakuta wamelaza tu nondo, walikuwa formwork ndo wanaanzaanza kufunga, ila ilikuwa hamna mtu site. Pindi nimekuja walikuwa hamna mtu site.
Kitu gani unakiona hapa technically ambacho unakiona?
Kitu nachokiona hapa, tuliwashauri kwanza waanze kufanya backfill ya kifusi huku.
Hii structure ya ujenzi na stability unaonaje?
Ina stability. Mawe yana stability.
Unajua hizi bondi hizi, umeelewa, ni tofauti.
Ndio.
Hebu niambie engineer, nataka nipime uwezo wenu hapa. Umeona nini?
Ni iko hivi kwa ufahamu wangu ambao unavyojua kwamba ukijenga tofali, I mean ukijenga mawe na simenti na ukijenga tofali mfano na simenti, span ziko tofauti. Mawe yana tendency ya not na sio no,
Wacha spani, kuna kuweka nondo na kumix concrete casting, umeelewa? Unatoa kitu ambacho lifespan yake, umeelewa?
Ungekuwa walau kuna bimu.
Unaweka nondo, bimu zinaukwa hii hapa L inakuwa ni ile beam permanent, ile upige uanguke, hakuna hii kitu simple bonding. Hii bridge ina vibrate harmonics ina vibrate hapa 2 week.
Unaona at
Kama mheshimiwa hapo, kikubwa ambacho kimefanyika hapa, TARURA nadhani kwa fungu walilolipata wakaona watumie stone mason, na yenyewe ni imara, ila kwa sasa hivi kwa teknolojia muda ulivyoenda kwa sasa hivi sio, haiko usable sana, ni ya zamani yani.
Ndio sio imara. Sikiliza, wewe si unajua harmonics?
Ndio
Vitu vikipita nini kinatokea?
kwa ajili ya vibration,
Vibrations hii ni sehemu kubwa.
span ni ndefu.
Sehemu kubwa huku kwanza, hata kama ni kitu kidogo, umeelewa? Nafuu angeweka hapo katikati na kule wakakasti zege lililo lenye heshima na nondo zenye heshima.
hata zile piles unatengeneza piles, ukiintroduce piles at least inakuwa iko strong. Hapa piles ukiangalia hamna kitu.
Ndio na mimi nasema muongee wazi, nyinyi wataalam. Mtaona tu. Nimeshtuka nikapita nikasema naangalia hivi. Sijajua ni shilingi ngapi imeletwa hapa kwanza. Ni shilingi ngapi engineer?
Ni ile milioni 500 ile.
Lakini
Ile imejenga ngapi?
Hapa milioni ngapi?
iliyotumika hapa ni milioni 164.
160. Kuna imejenga barabara mbili na daraja.
Kipande hiki ili daraja ni shilingi ngapi?
Ndio hizo 160 na
Daraja ni bei gani?
164 na barabara.
164 ni jumla na barabara.
Mimi nataka daraja tu ni shilingi ngapi? Bana, achana, lazima mkague tujue hapa ni nini.
Ni mia hapa ni 164. Yule jamaa anatakiwa kupeleka barabara kiasi gani?
Naomba tujue hichi kipande ni shilingi ngapi, stability yake na kila kitu tukague.
Barabara inaenda kilomita 10
Ile hela haiko kwenye barabara hiyo.
Tukapunguza mawe mengi yamewekwa hapa, si ndio? Tungeweka 1, 2, 3, 4 basi, alafu hapo juu tukaweka nguvu kubwa ya nondo, kusuka slab ikiwa ni nzito, spacing, daraja likawa limetulia.
na katikati.
Hii labda kama ni ya kupita ng'ombe na watu kidogo na vitu vingine vidogo vidogo. Au ni mimi nimekosea?
Uko sahihi mkuu.
Kwa sababu hata nyumba yako ukijenga yenye hivi, unaomba tetemeko lisitokee. Unaweka lenta huku chini, unaweka nondo huku ili nini tetemeko lisitokee. Lakini panapopita vifaa automatically magari yanapita, tayari kuna vibrations zinakuwa transmitted kule, hawezi kupambana. Na ndio maana wanawekaga mazege mazito katikati. Kwa hiyo hata kama daraja lina swing kidogo, kuna spacing, lakini stability inakuwepo.
Injinia, tupo kwenye daraja la Wala hapa. Tuko darajani hapa tunaelekea Wala.
Nipe niongelee.
Ongea na mheshimiwa mkuu wa mkoa. Injinia, ongea na mheshimiwa RC.
Halo, habari yako? Marhaba, wewe unaitwa nani? Okay, uko TARURA? TARURA Kwimba. Niko ile daraja ili mnalita la
La Wala.
La kwenda wala.
Walwa.
Wala.
Wala.
Daraja la Wala.
Ili daraja peke yake ni shilingi ngapi ambayo imetumika? Daraja peke yake hiki kipande
Likikamilika lina gharama kama 164.
164.
Likikamilika kwa nani zote.
Sawa. Kwa hiyo nitahitaji kupata mchanganuo basi wa hizo fedha na kazi inayofanyika hapa.
Ndio.
Hamkuweza kuweka option nyingine, mbona mmeweka option ya mawe?
Ndio ilikuwa gharama nafuu.
Gharama nafuu.
Ndio.
Lakini mbona na stability?
Stability iko sawa.
Ha?
Stability iko sawa.
Iko sawa?
Ndio.
Una uhakika?
Ndio, na uhakika.
Unajengea jiwe? Ili daraja ni refu sana ili, na tunaweka mawe, vipisi vya mawe, lakini madaraja ya kisasa wanajengea, wanaweka zege zito, wanaweka nondo, wanasuka chini mpaka juu, daraja linakuwa la kudumu. Hapa si yanapita magari mazito bana, na huku umeweka mawe chini kote huku.
Ni sawa, iko sawa.
Ya, nitaomba ripoti hiyo.
Sawa.
Ona hapa 160. 160 huwezi kuweka option hii. Inabidi tuje tupate ripoti hapa kamili. Very strong technical report. Tunaangalia kesho, ukitumia hela leo, angalia mbali mno. Tujenge hoja ya kupata hela sahihi pia. Mwenyekiti, umenielewa makamu mwenyekiti?
Na kwa labda kingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama hili umeshagundua sasa tuwahi mapema, maana kuna daraja jingine ndani ya kata hili linajengwa.
Hii sio nyumba. Umenielewa? Hili ni daraja, sio sio nyumba.
Naam, sio nyumba.
Kwa hiyo watu wataalamu, hebu tufanye kazi ya pamoja.
Sawa sawa.
Ndio na mimi nawaambia ni mkurugenzi, muone haya, mpitie na nyinyi mzungumze, tujenge hoja. Ni shilingi ngapi tumepewa, tunatoa kitu cha kiwango gani, lifespan yake ni nini, au tunataka kila mwaka tubomoe?
Itakuwa hakuna kinachofanya.
1, 2, 3, 4. Milioni 160 sio hela ndogo. Kwa nondo, zege, mchanga, tungepata best option. Ngoja tukae na mimi nitaongea na nishia na mainjinia wenzangu.